Ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe, kwa sababu umeishi na kiumbe complicated, kiumbe kigumu kuishi nacho, kwa sababu Mungu mwenyewe alituonea huruma. Sijui nyie mnashindwaje kutuonea huruma. Mungu mwenyewe alisema, hey, huyu si vema we peke yake, nitamsaidia msaidizi. Sasa nyie tena mmeletwa wasaidizi na nyie tena mnatuambia tuna matatizo. Si ndio maana mliletwa muyatatue? Haleluya. Mama mwenye kisirani, ukimkwaza tu kidogo, amezira, hafanyi huduma za nyumbani, hapiki, hafui, hasafishi nyumba, amechukia. Anazira mpaka kuhudumia watoto. Ogesha watoto, ogesha, kwani wewe sio wa kwako? Anazira pia, namaanisha nazira pia. Unasubiri niseme nini? Nimesema nazira pia. Anazira. Mwangalie jirani yako, mwambie anazira pia, anazira, anazira pia. Sasa kama hujui pia, nitakufafanulia baadaye kwenye ndoa. Anazira pia. Lakini pia anazira kuhudumia wageni nyumbani. Umewahi kumwona mama amechukia mpaka wageni wenu wa ukoo wakifika hapo anawaangalia kama maroboti. Sijui amenuna hapo, amezira, umemkwaza. Yaani makwazo yako yanaumiza na wengine. Ndio maana nasema angalieni shina la uchungu lisije likainuka ndani yenu, kwa sababu hilo shina litasababisha mateso hata kwa watu wanaokuzunguka. Kesho kwenye ibada, kama mchungaji ataniruhusu nihubiri, kama atahubiri yeye sawa, lakini kuhubiri mgeni nikiwepo hawatakusikiliza. Kwa bora unipe tu. Eti mnaweza kumsikiliza mimi nikiwepo? Hamna, mtasema tu kwani nakumpa Mgogo? Yaani kesho hata kama umeandaa mahubiri mazuri hayatasikilizwa kwa sababu mimi nitakuwepo. Kwa nipe tu nihubiri. Kwa hiyo kesho nitahubiri nguvu ya kusamehe inavyoondoa stress na misongo ya mawazo kwenye familia.